Mtazamaji, amani ya Allah iwe juu yako. Ukitizama mkononi mwangu hapa, nimeshika mti. Mti huu ni mti ambao ukiutizama vizuri sio mgeni katika mboni za macho yako, kwa sababu ni mti ambao unaota katika makazi ya watu wengi sana, katika mashamba yetu, mabustani, barabarani, mpaka kwenye makazi, kwenye majumba ya watu upo huu mti. Bila shaka ukiutizama vizuri ni mti ambao maarufu sana. Mti huu hapa kwetu Tanzania unaitwa kivumbasi. Je, kwa nini mti huu unaitwa kivumbasi? Kwa nini mti huu unaitwa kivumbasi? Jibu la swali letu hili nitakupa mwisho wa klipu yetu. Isipokuwa sasa nataka tuwekane sawa katika uelewa wa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wakimwona mtu anatumia huu mti au anauchuma huu mti, wanamuita mshirikina, na hata ukiwapelekea huu mti wanakataa, eti tu kwa kigezo alimuona mshirikina au mchawi akitumia huu mti. Hivi ni kuuliza ndugu yangu mtazamaji, unaweza kuacha kula ugali kwa sababu tu ulimuona mshirikina anakula ugali? Au utaacha kula pilau, biriani lilivyo tamu? Eh? Wale walaji wa biriani wanajua. Ukaacha tu kwa sababu ulimuona mchawi anakula biriani? La, huu ni uelewa mdogo sana, ni uelewa uliokuwa mdogo sana. Kwa hiyo mti huu una faida kubwa sana, huwezi kuacha kuutumia kwa sababu mshirikina anautumia. Nikufahamishe ndugu yangu, ndani ya mti huu kuna madini ya iron, calcium, zinc, lakini kuna vitamin A na C. Huwezi kuacha kuzitumia vitamini hizi kwa sababu ulimuona mchawi anatumia huu mti. Huu mti pia umetajwa ndani ya Qur'an mara mbili au zaidi, katika Suratul Rahman aya ya 12 na pia katika Suratul Waqi'a aya ya 89. Mwenyezi Mungu kauzungumzia huu mti kuwa ni katika miti ya peponi ambayo ina harufu nzuri, ina manukato mazuri. Lakini pia kwa umuhimu wa mti huu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, may peace and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be upon him, amezungumza akisema, idha u'tiya ahadukum ar-rayhan fala yarudduhu, akipewa mmoja wenu mti huu au manukato anayotokana na mti huu asiakatae, fa innahu min aljanna, hakika mti huu ni katika miti ambayo iko peponi, ambayo ina harufu nzuri. Kwa wale ambao wanaojua mti huu akiunusa ni mti ambao unanukia, lakini pia kuna watu wengine huwa wanachoma hizi mbegu zake ndani kwa ajili ya kufukuza mbu. Wakichoma wanaiona harufu inatoka pale, ni harufu ambayo ni good, ni better, ni harufu ambayo iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa mti huu una faida kubwa, umetajwa pia mpaka katika Qur'ani kama nilivyosema. Lakini pia mti huu sio hapa tu kwetu unapatikana, unapatikana maeneo mengi na una majina mengi, sio jina moja tu. Kama nilivyosema, hapa kwetu unaitwa kivumbasi, Wazanzibar wanauita mrehani, lakini pia kuna mrehani dume na jike, na kuna mirehani zaidi ya 160. Kwa hiyo Wazanzibar wanauita mrehani, lakini Waarabu wanaita raihanun, Syria wanauita alhabaq, lakini Wayunani wanauita amusir au mursi aghriya. Maana mursi aghriya maana yake raihanul ardhi, manukato ya ardhini. Mti huu kama nilivyosema ni katika manukato, lakini pia kwa Kilatini unaitwa munas, kwa Kifaransa unaitwa marzavage, lakini Wasuriani wanauita husin, kwa Kiebro au Kiibrania wanauita ighmam, Wayemen wanauita shajaratu raaus. Kwa majina haya utafahamu kitu ndugu mtazamaji, kwa mti huu ni mti maarufu sana. Lakini pia wale matabibu wa kale waliuandika katika vitabu vya Greek kuwa ni katika miti ambayo inatumika katika tiba mbalimbali. Lakini wazungu baadhi wanaoita Queen of Herbal, ni queen wa mitishamba. Kwa mti huu una faida kubwa sana, huwezi kuacha kuutumia kwa sababu tu washirikina wanautumia. Kwa hiyo wewe tumia kwa njia yako ili uweze kupata faida. Kama unavyoona mizizi hii ina faida, mizizi yake inakuaga huku na faida, lakini pia miti yake hii ina faida, unavyoona kabisa, na hizi mbegu zake zina faida. Kwa huwezi kuacha kutumia faida hizi kwa sababu tu ulimuona mshirikina anatumia. Lakini katika klipu inayofuata Tutazungumzia umuhimu wa mti huu au faida ya mti huu katika kubatilisha uchawi wa tumboni, uchawi ambao uko ndani ya mwili, au pia katika kusafisha mwili wa mtu. Nafikiri ni muda ambao nastahili kukujibu swali lile la mwanzo. Nimesema mti huu hapa kwetu unaitwa kivumbasi. Kivumbasi ni jina ambalo ni shortcut. Kiurefu chake ni mvumbua asili. Wengine wanasema mvumbua siri, lakini haya maneno yote yanafanana. Mvumbua asili kwa maana yake maradhi ambayo hayajulikani asili yake yametokana na nini. Ukiutumia huu mti mara kwa mara utakusaidia kujua asili ya maradhi, kama ni ya kichawi, husda ya kijini, au misibiwa na husda za watu, vijicho, zongo. Basi ukiutumia huu mti utaweza kujua asili ya yale maradhi, kuwa maradhi haya yanatokana na husda. Lakini pia tukirudi kuangalia, wengine wanaita mvumbua siri, tunarudi pale pale, kwa sababu kujua asili ya kitu kwa maana yake umevumbua siri ya kitu ambacho kinakusibu. Ukishajua siri ya kitu, basi ndio utajua asili yake kuwa maradhi hayo yanatokana na kitu fulani, majini, majini mahaba au makata, subian, ummu mildam, jinu yahudi nasur, yahudi nasrani. Basi utajua ukishatumia huu mti. Lakini pia mti huu ni mti kama nilivyosema, narudia mara kwa mara, ni mti wenye faida. Ukiuona popote, ndugu yangu, usiudharau, una baraka Mwenyezi Mungu. Miti yote hii haioti isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anayeamuru iote. Kwa usije ukaacha kutumia faida zake kwa sababu umewaona washirikina wakitumia. Tukutane katika clip ya pili inayofuata katika kuzungumzia mrehani. Mimi wa kwako ndugu Abbas Sharif Idrisa.